Mimi nina 20 years katika movie industry, na when I was starting back 1998 nilikuwa napenda when mtu akiniona anitaje kama mmoja kati ya waigizaji mahiri, na nilifanikiwa kwa kiasi fulani. Nilipata award kama nne tano, award kama nne tano za best actor, na award nyingine nilizipata kama tatu nne pia za best films kupitia kampuni yangu ya Jerusalem. Kwa hiyo from 1998 mpaka 2013 15 hivyo niliturn kutoka mtu kuniona kama mwigizaji mzuri na sasa nataka watu wanione kama a good producer. Na hiyo ili happen hivyo tu, it just happen. Haikuwa ndoto yangu mwanzo. Ndoto yangu ilikuwa ni uigizaji, lakini kwa sababu zile kazi nilikuwa nazifanya kwa pamoja, I was acting na nilikuwa ni ndio executive producer, na kuna wakati nilikuwa director, na kuna wakati nilikuwa production manager. Hizi kazi zote nilikuwa nazifanya. Sasa baada ya muda mwingi sana kuzifanya hizi kazi zote kwa pamoja, hamu yangu ikawa kuwa producer zaidi kuliko kazi zingine. Kwa hiyo kwanza nikaji practice, nikajipa assignment ya kuona kama naweza hii ndoto yangu naweza kuifanya. Kwa hiyo wakati nilipokuwa na act nilikuwa najaribu kutengeneza movies zingine ambazo mimi sichezi. Nilifanikiwa kufanya movies za aina hiyo kama tano. Nilifanya Bado Natafuta, nilifanya Cha Usiku, nilifanya Wageni Wangu, nikafanya Mahabusu, na nyingine iko bado kwenye inatengenezwa sauti inaitwa Chale Mvuvi. Lakini pia nikafanya pia na Ngoma ya Roho sita. Nilivyozifanya zile nakiri kwamba zilipokelewa vizuri sana. Hasa Bado Natafuta na Cha Usiku zilikuwa movie ambazo hata mimi mwenyewe nilivyoingiza zile movie pamoja na ile zilinisumbua. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana siku moja Gabo alivyotajwa kama mwigizaji bora kupitia ile movie ya Bado Natafuta. Nikasema, oh, kumbe naweza kutengeneza movie ikatoa hata best actor. Maana yake naweza. Kwa hiyo ndoto yangu inaweza ikatimia. Na sasa ili ndoto yangu iweze kutimia zaidi inabidi niweke nguvu humu, kwa sababu being a producer ni kazi kubwa kuliko kazi zote. Kwanza inahusisha hela, lakini inaumiza sana akili. Alafu inakinzana. Unajua producer na director ni watu wanaokinzana. Director yeye ndiye mwenye filamu on set. Producer ndio mwenye filamu mwisho. Producer apart from kuwa yeye ni mtayarishaji, lakini yeye ni mfanyabiashara. Na mfanyabiashara moja kati ya majukumu yake ni cost minimization na profit maximization. Kwa hiyo mimi ninapotaka ku minimize cost, alafu na mimi ndio niko on set na ni director, automatically nita minimize cost. Hamna mtu atakayeniuliza haiwezekani. So I need somebody kunikataza kwamba hatutaki producer tunataka kitu fulani, na huyo ni director. Sasa mimi nikiwa on set kama main actor nitakuwa na nguvu kwa sababu ni sinema yangu kumzidi director ambaye nimemtoa, kwa sababu mara nyingi pia naweka madirector. Kwa hiyo nikasema I just want to be producer tu. Na nikiwa producer nataka niwe producer mkubwa wa namna mbili. Kwanza nitakayetengeneza movie bora, lakini nitakayetengeneza movie nyingi pamoja na series. Kwa hiyo sitakuwa na time. Kazi yangu mimi ni kutengeneza team na kuchukua wewe as a director, namchukua line producer ambaye namwamini, naandika check zangu pale namkabidhi. Yeye atakwenda kule atasimamia, mimi I'm not there. Nakuja na pay visit mara moja moja tu. Naweza kaa labda filamu inafanywa kwa mwezi mzima, I'll just come twice au mara tatu tu. Bas kuwaona, kuwaongea nao, naongea na line producer, tunafunga mikataba yetu pale na kwenda na director, do you have any problem? Nafunga mkanda wangu, nakunywa kahawa yangu, nasafiri kwenda mkoa mwingine ama nchi nyingine ambapo pia na produce huko. Ndio ndoto yangu. Kwanza nataka kukwambia kuhusu movie za kimataifa. Movie za kimataifa si lazima ushirikishe mwigizaji kutoka nje. Movie za kimataifa ni zile movie ambazo zinakidhi viwango vya kimataifa ambayo unaweza ukaonyesha sehemu yoyote. Hiyo ndio tunaita movie ya kimataifa. Lakini mimi nikitoka hapa nikienda Ghana, Nigeria na Mozambiki, sijui nikachukua mwigizaji mmoja mmoja, lakini kama sitakidhi vile viwango vya kimataifa, hiyo sio movie ya kimataifa. Hiyo inaitwa collab tu, si ndio? Ya kwamba nimechukua watu. Kwa hiyo kwanza nataka nikwambie kwamba movie za kimataifa hazihitaji sana watu kutoka nje, lakini kushirikisha watu kutoka nje kuna faida, kwa sababu unafungua soko lingine la huko. Hiyo siwezi kukataa. Hawa watengenezaji wa filamu wanataka faida.
Wakiona biashara hii inalipa, kwa mfano kama tulivyo introduce MPTV hapa Tanzania, ni nafasi nyingine ya watu kutengeneza soko na kupata pesa. Kwa hiyo akiona namna ya kutengeneza pesa ziko nyingi, automatical soko litapanuka zaidi. Tutatengeneza kina Wema wengine wazuri zaidi, tutatengeneza kina Gabo, kina Singo, kina Rei, wengine wengi zaidi, kwa sababu kila mtu atakuwa analipa. Unajua vurugu zote hizi, mwisho wa siku napeleka mkate wangu vipi nyumbani? Sasa kama nashindwa kupeleka mkate wangu nyumbani ni tatizo, lakini kama nina uhakika wa kupeleka mkate wangu nyumbani, then niko kwenye safe side. Very possible. Kadri unavyotengeneza faida as a producer na unavyotengeneza faida kubwa zaidi, ndio utakuwa na uthubutu wa kuleta mtu yeyote kutoka duniani. It's possible. Ni rahisi kuchukua msanii wa Hollywood kuja kucheza hapa, lakini ni ngumu msanii hapa kwenda kucheza Hollywood. Nafikiri unajua kucheza Hollywood kunataka bahati pia na uwezo. It's not that easy, si ndio? Usione kwamba Lupita Nyong'o amefanikiwa, it's not that easy hivyo. Hata pale wenyewe tu huko nafasi kupata kucheza Hollywood sio kitu kidogo. Mtu anaweza akasotea na ni mwigizaji mzuri hata miaka 20 30. Kwa hiyo being a good actor tu haitoshi wewe kufanya kucheza Hollywood. You see? Ina vitu vingi sana mpaka uweze kufanikiwa kucheza Hollywood. Umeona? Unajua wenzetu wako very professional. Kwanza script ikikubali kwamba ikikuangalia script ikisema kwamba ni JB, hiyo inakupa nafasi ya wewe kucheza. Not jina tu na uwezo, hivyo vitu. Kwa hiyo ni rahisi kuchukua mwigizaji yoyote kule kuja kuigiza hapa, lakini ni ngumu mwigizaji kupenya kwenda huko. Ndio maana Nigeria pamoja na maarufu wao wote, ulisikia kuna mmoja amefanya Hollywood? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo it's not that easy, ingawa ni kitu ambacho kinawezekana pia, kwa sababu kila mtu na bahati yake, kila mtu Mungu na alivyompangia. Lakini kikubwa ambacho mimi napendaga kusema sana, mtu kutoka hapa kwenda kucheza Hollywood anaitangaza Tanzania ndio, lakini ile movie industry yenyewe sidhani kama inakuwa sana. Me I'll give an example. Lupita Nyong'o ameenda Kenya, wa Kenya ameenda kufanya movie Hollywood. Of course yeye na familia yake wamefaidika. Kenya imesikika kwamba ndio imetoa mwigizaji, lakini movie industry ya Kenya ina mchango gani yeye kwenda huko? Mimi nafikiri kitu kikubwa kuliko chote, tunatakiwa tufikirie namna ambavyo tutanyanyua Bongo Movie, kwa sababu wengi watafaidika hapa kuliko mmoja mmoja kwenda kule ambaye impact yake haionekani hapa hivyo. Tutengeneze movie zetu za kimataifa ambazo zitavuka na kuonyeshwa kwenye theaters dunia nzima. How ni kwa hawa watu kutengenezewa namna ambayo watarudisha hela yao, kama hizo online ambazo zinafunguliwa, it's very good, na kuimarisha pia masoko ambayo yalikuwepo mwanzo, hasa kama haya ya kuuza DVD. That's very important. Kwa hiyo baada ya miaka 10 ndio tutaona hawa watu wanafanikiwa. Ndio mtu unajua, mimi nikifanikiwa kwa akaunti yangu ikisoma billions of dollars, automatically mzazi ambaye mtoto wake anasoma atatamani mtoto wake naye awe mwigizaji, awe producer. Lakini kama akiona kwamba waigizaji wa kike au wa kiume hawajafanikiwa hivyo, automatically ataichukulia ile kazi hailipi hivyo. Doesn't matter mtu amesoma ama hajasoma, uwezo wake financial na kufaidika kwa hiyo kazi inavutia watu wengine kuja.